Kama mnakumbuka miaka mingi, na naweza kusema ni zaidi ya miaka 7 ama 8, kipindi ambacho Simba Diamond Platnumz akiwa anaanza muziki, kulikuwa kuna couple yenye nguvu, nazungumzia Diamond pamoja na Wema Sepetu. Sasa mdau wa muziki hapa nazungumzia Mr Pimbi ameweza kutoa fakti zake, na fakti hizi nikaona nizilete hapa Mkubwa Media niweze kupiga story na mashabiki. Ni kwamba tunaona sasa hivi couple ilikuwa inasubiriwa kwa hamu, na tunaona watu wengine wengi wameacha kufanya mambo yao, wameonekana kulizungumzia hii couple ya Harmonize pamoja na Kajala. Ndio couple ambayo inasemekana kwamba kwa mwaka huu wa 2025 ndio couple ambayo inaonekana kufunga mwaka kibabe, nikimaanisha kwamba ukiachilia na couple zote unazozifahamu hapa town, achana na kina Kiredio, achana na kina Jux, achana Diamond, achana na wengine wote, Harmonize na Kajala wamefunga mwaka kibabe na wamefunga kwa kuweza kuwapa raha mashabiki, huku Harmonize ameonekana hawapumzishi mashabiki zake. Ametoa ngoma tatu na ngoma zote ziko on trending. Alafu sasa ukiachilia mbali ni kwamba hakuwapa mashabiki zake pumzi ya kupumua. Sasa basi ameonekana tena kumtambulisha Kajala the same night, yani the same night inaonekana kabisa kwamba hakutaka kabisa mambo yasiwe mengi kabisa. Ameonekana kabisa kwamba kuhakikisha kabisa kwamba watu wanapata ladha inayotakiwa. Kwanza kabisa Mr Pimbi anakuambia kwamba tangu azaliwe Tanzania kwenye kiwanda cha burudani hajawahi kuona couple yenye nguvu Tanzania ukitoa ya Diamond zaidi ya Harmonize. Kwa maana ya kwamba kipindi kile mitandao haikuwa mingi sana kama sasa hivi, kipindi kile cha BBM au sio bwana, Instagram kidogo nilikuwa nakuja Facebook na vitu kama hivyo. Tunaona kipindi kile Diamond Platnumz anasema kwamba labda ameshika namba moja, lakini tunaona Harmonize pamoja na Kajala ndio couple inayosemekana kwamba ina nguvu sana. Ina nguvu kwa upande gani? Naomba nisikilize kwa umakini. Kwanza kabisa kibiashara, Harmonize akitoa ngoma sasa hivi, ngoma yoyote unayoifahamu wewe, iwe mbaya iwe nzuri, lazima trend namba moja. Na nilichokigundua ni kwamba mashabiki kidogo walikuwa wameshaanza kuleft kumsapoti Harmonize tangu aachane na Kajala. Kuna vitu vimepungua, na vitu hivyo kupungua maanake hata ule muonekano wa star, nazungumzia Harmonize, kidogo ulikuwa umepungua. Sasa kupungua kwa muonekano huo namaanisha kwamba inaonekana hata ile nuru ambayo tulikuwa tunaona kipindi kile akiwa na Kajala ilikuwa imepotea, sasa hivi inaenda kurejea. Lakini kingine ni kwamba ili uishi kistar lazima ujue watu wanataka nini. Sasa kama ni ngoma Harmonize ametoa ngoma nyingi sana kali sana hapa katikati tangu achane na Kajala, lakini katika hizo ngoma watu walikuwa hawataki kuona ngoma. Watu walikuwa wanataka kuona Harmonize akifanya jambo kwa Kajala, na ndio maana naona hata kwenye upande wa watu ambao wamesupport video mbili za mwanzo za leo nilizoposti, inaonyesha wazi kabisa kwamba furaha inaonekana ni kubwa sana kwenye upande wa mashabiki ambao walikuwa wanasubiria Harmonize atafanya nini. Mwaka huu tunaona watu wanasubiria album. Sasa hivi kuna album inasubiriwa, ngoma tatu tayari ashakamilisha, na hii hakuahidi mashabiki, hii amefanya by surprise pale Zanzibar, na amefanya surprise Zanzibar kwa sababu kuna project kubwa inakuja mbele. Kwa na imani chochote ambacho sasa hivi anaenda kukigusa Harmonize inaonekana kinaenda kufanikiwa kwa 100% kama sio 200. Kwa sababu gani? Sasa hivi attention imehamia kwa Harmonize. Wale wote ambao walikuwa wanafuatilia habari za wasanii wengine, sasa hivi attention yote imekuja kwa Makonde, kwa sababu ndio inaonekana ndio ameonekana kushikilia mtandao siku ya leo, na hakuna ambaye ametrend zaidi ya Harmonize. Kwa hiyo tunaona kwa siku ya leo kila anachokifanya Harmonize kinaenda kuwa poa, lakini ninachokipenda ni kwamba katika huu mkakati ambao ameweza kufanya Harmonize, basi ni kwamba katika kitu ambacho amewagusa mashabiki kwa namna moja ama nyingine, kiukweli ni kwenye swala zima la kumrudisha Kajala bandani, au sio? Sasa basi Baada ya Mr. Pimbi kuzungumzia kuhusiana na hilo, mimi nikajaribu kufanya uchunguzi wangu wa hapa na pale, nikagundua kabisa kwamba kwa mwaka 2025 hakuna mtu ambaye kiukweli alikuwa anatamani sana kama ni penzi la Kajala pamoja na Harmonize. Hakuna mtu alikuwa atamani kama hawa wawili kuweza kurudiana. Sasa basi tunaona akasema ilikuwa ni masaa 7 iliyopita Mr. Pimbi aliandika, haya ndio mahusiano yenye nguvu kubwa yanayofuatiliwa sana kuanzia mitandaoni, vyombo vya habari, mashabiki. Kwangu mimi ukiacha mahusiano ya Diamond na Wema, yanayofuata ni Kajala na Harmonize. Hayo ilikuwa ni maoni na hii ni caption ambayo aliweka Mr. Pimbi. Of course credit kwake. Tunaona maoni ya mashabiki baada ya kauli ya Mr. Pimbi. Wao wamezungumza nini? Wamezungumzia kitu gani kuhusiana na hiyo kauli ya Mr. Pimbi? Je, kweli mahusiano ya Harmonize pamoja na Kajala ni yana nguvu kama yalivyokuwa mahusiano ya Wema na Diamond? Na kusomea hapa, mmoja kaandika best couple ni Vikenzo, hao wengine ni trending, siwezi kusema best couple, wanarudi nao wakitaka kutoa nyimbo ili washike akili za wananchi. Kwa hiyo Kajala anaweza kumzalia Konde kwa umri wake. Mmoja kaandika mimi ni mnafiki, kama hawafanyi kwa ajili ya kupushi nyimbo basi nitaamini mpaka kufa. Konde mshamba sana kwa umri, hakuna future yoyote hapo, labda kama hawataki wawe na familia. Kweli kabisa kaka, wala sio uongo, hawa wananimalizaga bando. Kuna wengine wanamalizaga bando kufuatilia haya mambo. Mmoja kaandika hapo nimekuelewa, hapo sawa, mbona itakusambaza uwe na followers wengi. Umeanza sasa kuja Konde Gang sasa, hapo good. Umeongea tu bila uongo, maana mahusiano yao ni ya pesa na faida, sio hasara. Maana kuna mahusiano ya hasara kama mtu mmoja kama mnamjua muwataji jamani hivyo au sio? Kwa hiyo hapa ni faida, ni both team to score. Ndio kusema kwamba wote wanapata faida. Mwingine akasema bado hawajafikia trending ya Diamond na ili ilikuwa ni natural, ili ilikuwa ni asilia. Mmoja kaandika da, nachoka mimi shabiki wa Mtwara. Na Vikenzo the best couple, hao wanaigiza tu. Mr Pimbi afu Jux na Priscilla, wewe uone kama ile ni couple ya Afrika nzima? Haya, hata mimi napenda hawa, sio haya, sio mapenzi ya kinafiki. Kwamba kuna mapenzi ya kinafiki lakini sio haya. Mmoja kaandika tunapenda Diamond na Zari, of course kwa una couple ya Diamond na Zari. Leo umeongea kitu cha maana, sikutukani, umeponea chupuchupu. Ehe, leo watu wafupi mmesifiwa. Safi kabisa, umezungumza ukweli Pimbi Konde kaka, moyo yetu Kajala au sio bwana, familia imelizia. Mmoja kaandika na wapenda mno, leo umeongea ukweli kabisa, dai Wema Frida na Amo Kajala Frida Hamo. Bosi wako kashindwa muziki, nyimbo zote katoa vesi ya Mbosso ndo kakolea, bosi wenu kashindwa muziki. Haya, mmoja sema sio kweli, mwingine anasema wanafiki hatuwataki, maigizo yao imetuchosha, kila siku ni utoto tu. So una lipi la kuzungumzia kuhusiana na hili? Dondosha maoni yako, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.